Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji mzuri na mfuatiliaji wa Promover TV, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na ninamshukuru Mungu kwa upendo na wema wake wa ajabu ambao kwa nafasi nyingine tena nimekuja mbele yako, rafiki yako Mchungaji Amieli Katekela. Nipo hapa kwa ajili ya jambo moja. Napenda kutangaza ratiba za mikutano ambayo tunaendelea nayo ya Injili tangu sasa. Napenda nikwambie watu wa Mwanza, na sasa tunaelekea Mwanza ambapo tutakuwa kwenye grupu la wana TGN pale Mwanza, ambapo tutakuwa kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 za mwezi wa 10, na Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa hiyo twendeni Mwanza, wakazi wa Mwanza, wakazi wa Geita, Shinyanga, Simiyu, Kagera, Kigoma, Tabora na mikoa mingi ya jirani. Karibuni Mwanza tarehe 23 mpaka 27 mwezi wa 10. Tutakuwa na kwenye ukumbi wa TGN na nafikiri wana TGN watatoa maelekezo vizuri. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Cecilia Feleshi, ni mwenyekiti wa huduma ya True Gospel for All Nations TGN, huduma iliyopo karibu kabisa na shule ya msingi Pasiansi katika mtaa wa Nyasakabi. Kwa wale wafuatiliaji wa Promover TV, naamini mmekwisha kufuatilia vipindi vyetu vingi na mafundisho na maombi yanayofanyika katika huduma hii. Lakini kwa siku ya leo niko mbele yako kukukaribisha, kukualika kwenye semina kubwa ya neno la Mungu itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 10 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10. Semina hii tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela ambaye atahudumu katika semina hii kwa siku zote 5 za semina. Semina itaanza kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Lakini sambamba na semina tunalo kongamano la maombi litakalofanyika katika siku hizi za semina kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 7 mchana. Ni mwendelezo wa kongamano tulilolifanya mwaka jana, na sasa tunaendelea na maombi hayo ambayo tulianza tangu mwaka jana. Ajenda zetu za maombi katika kongamano hili ni kwa ajili ya kuliombea taifa letu, kwa sababu wote tunajua umuhimu wa kuliombea taifa letu, lakini pia kuombea mkoa wetu wa Mwanza, kuliombea kanisa na kuombea uzao wetu. Tunawakaribisha sana, na kwa maelekezo wale ambao watahitaji kufika mahali huduma ilipo na semina inapofanyika, kongamano tunapolifanyia, niwaelekezeni kuanzia Buzuruga kuelekea barabara inayokwenda kutokea Pasiansi au kutoka Pasiansi kuelekea Buzuruga. Kipanda magari yale yanayokwenda hadi airport yanakwenda Pasiansi, Pasiansi mpaka Kisesa, kituo kinaitwa Kasanova. Kishuka Kasanova, uliza tu kanisa lililo karibu na makaburi, karibu na shule ya msingi Pasiansi, au kituo cha maombi, kituo cha maombezi. Kiuliza tu tena watakuuliza kwamba kwa wale wakina mama waombaji, wewe waambie ndio hapo, watakuleta moja kwa moja mahali hapa. Tunawakaribisha sana, na ukitaka maelezo tu kwa ajili ya maelekezo, naomba utupigie simu pia kwa namba 0767 44 23 54. Hii ni namba yangu mimi mwenyewe mwenyekiti, 0767 44 23 54.
Karibuni sana watu wote, tunawakaribisha. Tutafurahi kuwaona wadau wetu wote mnaotufuatilia kupitia Promover kushiriki pamoja nasi, tukiwa tunaamini pia mnamfahamu vizuri mtumishi wa Mungu Katekela, na kama unahitaji kumuona live utamuona hapa TGN. Karibuni sana. Na tunapowakaribisha, tunao wito pia wa kutushika mkono na kusimama pamoja nasi katika jukumu hili kubwa tulilo nalo, kwa sababu tunaamini peke yetu hatutaweza. Ndio maana tunahitaji tushike mkono katika sadaka ambayo mtaitoa ili tuweze kufanikisha jambo hili. Tunao wageni kutoka sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi, nje ya mkoa na ndani ya mkoa, lakini wote tunahitaji kuwahudumia. Gharama ni kubwa, tunahitaji sana watu watakaosimama pamoja nasi katika hatua zote za maandalizi. Tunahitaji kuwahudumia katika malazi, katika chakula na ufanikishaji wa mambo kadha wa kadha, ili kufanya semina hii ifanyike kwa utukufu mkubwa wa Mungu. Na tuwaombe tu watu wote ambao wako tayari kushiriki pamoja nasi katika mambo haya, kutoa sadaka hizo, kutuma fedha katika simu namba 0788 17 77 71, 0788 17 77 71. Na namba za kuchangia kwa Voda unaweza ukatumia namba 0767 17 77 71. Na majina kwa hizo namba zote za Airtel na hiyo Voda ni Florence Sendama ambaye ni katibu wa huduma. Kongamano la maombi litaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, lakini semina itaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Na kwa wale wageni wetu mnaotoka nje ya mkoa wa Mwanza, mnaotoka nje ya nchi, tungependa sana tupate taarifa zenu mapema, mjiandikishe mapema ili tuweze kuandaa taratibu nzuri za chakula pamoja na malazi. Tunaomba mpige simu kwa namba 0767 44 23 54, 0767 44 23 54 kwa ajili ya kujiandikisha ushiriki wako katika semina na kongamano hili. Aidha, ni waombe tu kwa sababu watu wengi pia wanahitaji kumuona mtumishi wa Mungu Amieli Katekela. Tutautumia muda ule wa maombi, ule wa asubuhi. Tutakuwa naye katika kongamano hili la maombi. Atakuwa na nafasi ya kuombea mtu mmoja mmoja anahitaji kuzungumza naye. Ratiba zote hizo zitafanyika asubuhi ili jioni tupate muda wa semina kwa watu wote, na anaweza asiwe na muda mzuri wa kuweza kumwatendi mtu mmoja mmoja. Mtaelekezwa utaratibu mzuri uliowekwa wa namna ya kumuona, namna ya kukutana nao, ambao utaratibiwa na Promover TV, watu tunaofanya nao kazi pamoja katika ratiba zetu na kongamano na semina hii. Tunapenda kutoa wito kwa ndugu zetu mnaotoka mbali na mkoa wetu wa Mwanza au mnaotoka nje ya nchi kujiandikisha mapema ili tuweze kupata muda mzuri wa kuandalia mahali pa namna ya kupata chakula na pamoja na mahali pa kulala, accommodation. Tunasema hivyo kwa ajili ya wale wanaotoka mbali, lakini haizuii watu ambao mtakuja na mna mahali penu pa kufikia, mna namna yenu ya kuweza kuishi mkiwa Mwanza. Haina shida, tunawakaribisha kwa asubuhi hata na ratiba ya semina jioni. Kujiandikisha ni lazima kwa watu hasa wanaotoka mbali ili kuweza kupata namna nzuri ya ushiriki. Namna ya kufika hapa pia tumeiboresha sana. Ukifika kwenye kituo cha Kasanova kutakuwa na usafiri ulioandaliwa wa kukufikisha mpaka hapa kituoni. Kutakuwa na gari ndogo, kutakuwa na haisi, kutakuwa pia na bodaboda za kutosha. Kila mmoja unapofika pale, usafiri utakuwepo mwingi kuhakikisha unafika bila changamoto yoyote mpaka hapa kituoni, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Na baada ya kuhesabiwa haki akafanyaje? Akatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya wito, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwanza, sifa ya kwanza, ili uweze kuutekeleza au kuutimiza mwito ambao Mungu amekuitia, ni lazima uwe kwenye nafasi itakayokuwezesha kutimiza ule mwito, ambayo ni nafasi ipi?
Amina.
Ni nafasi ya kuwa mwana.
Amina.
Na wote waliompokea aliwapa nini? Aliwapa uwezo wa kufanyika watu gani? Watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waliompokea, walioitikia ule wito, waliosema niko tayari kufanya, waliosema nitakwenda. Baada ya kusema nitakwenda, kinachofanyika ni nini? Wanaingizwa kwenye nafasi itakayowawezesha kutenda. Haleluya.
Amina.
Na labda baada ya kuangalia jambo hilo, nataka tuangalie huu wito. Tunapozungumza kwa habari ya wito, wito, nimeitwa, tumeitwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuliangalia mistari kadhaa, tunaikumbuka. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 9. Tunataka kujua Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Tunaangalia wito, tunataka kujua ni nini tumeitiwa, si ndio? Kwanza nataka tujue ya kwamba ni kweli tumeitwa. Timotheo wa kwanza wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Naweza kutusomea?
Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa
Ambaye alituokoa.
akatuita kwa mwito mtakatifu.
Bwana sifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ya kwamba alipotuokoa alifanyaje?
Alituita
Alituita kwa mwito mtakatifu,
mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi,
si kwa kadri ya matendo yetu,
bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
bali kwa kadri ya makusudi yake.
Na neema yake.
Haleluya.
Amina.
Na neema yake. Ya kwamba alipotuokoa, ndio maana nimesema hatukuokolewa tuwe washangaaji wa matukio yanayotokea duniani, si ndio?
Amina.
Alituokoa akatupa wito. Alituokoa akatupa assignment.
Amina.
Alituokoa akatuweka kazini.
Amina.
Anasema alituokoa akatuita katika mwito mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wafilipi sura 3 mstari wa 14.
Filipi 3:14, neno la Mungu linasema, nakaza mwendo
Aha, angalia. Paulo anasema nakaza mwendo
niifikirie mede ya thawabu,
niifikirie mede ya nini?
ya thawabu
Ya thawabu inayotokana na nini?
ya mwito mkuu wa Mungu
Ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo.
katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake kulikuwa na mwito ambao Paulo ameitiwa, na kwa sababu ya ule mwito alioitiwa, kwa sababu ya majukumu aliyopewa, kwa sababu ya assignment aliyopewa, anasema nakaza mwendo, silegei katika kwenda kwangu, nafanya kwa bidii kuutimiliza mwito nilioitiwa, ili nikapokee mede ya thawabu.
Amina.
Kila mtendakazi anastahili ujira.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ikiwa Mungu ametupa mwito, katika kuutimiza mwito ule kuna kupokea nini?
Thawabu.
Thawabu. Paulo anasema nakaza mwendo. Sababu ya kukaza mwendo, sababu ya kupambana, sababu ya kuyasahau yaliyopita, sababu ya kuhesabu mambo yote kama mambo yasiyofaa ni kwa sababu ana mwito ameitiwa.
Amina.
Na anaendelea kuomba akiwaombea Waefeso sura kwanza mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu akupe kujua ya kwamba wewe si mtu wa kawaida.
Amina.
Unayo assignment, unao wito mkuu wa mbingu ambao umepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba mbingu katika cabinet ilikaa
Yes.
na kukubaliana ya kwamba mtu huyu tumtume duniani na tumpe mwito huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Efeso sura kwanza mstari wa 18.
Efeso 1 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaomba ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa nini yatiwe nuru? Mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Manake nini? Kuna wito ambao Mungu amekuitia. Haleluya. Na na matarajio
Amina. Yes.
yanayotokana na huo mwito. Tumaini ni matarajio. Bwana asifiwe.
Amina.
To expect something. Kwa hiyo Mungu anapokuita na kukuweka kwenye huu wito, kuna matarajio alionayo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na Paulo anawaombea hawa watu, mpaka anawaombea wapate kujua tumaini. Obvious, tayari walikuwa wanajua ya kwamba wameitiwa. Walijua ya kwamba kuna wito wanao. Sasa anataka waende hatua ya pili, wapate kujua huyu aliyewaita ni nini anachokitarajia kutoka kwao.
Amina.
Huyu aliyewaita ni matokeo gani anatarajia kutoka kwao. Huyu aliyewaita ni nini anakitarajia wakifanye kutokana na ule mwito. Angalia, mwito wenyewe umeambatana na kuhesabiwa haki, manake kustahilishwa.
Amina.
Bwana asifiwe. Mwito wenyewe umeambatana na kutukuzwa, manake nini? Kutolewa kwenye viwango vya chini na kuingizwa kwenye viwango vya kiutendaji wa kiungu.
Amina.
Na ikiwa Mungu amefanya haya, ana matarajio.
Amina.
Sasa ni kama mfanyabiashara anapowekeza mahala, anatarajia kupata nini? Faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikiwa wito huu umemgharimu mwanawe wa pekee, si ndio?
Amina.
Ikiwa wito huu umemgharimu damu imwagike, si ndio? Na akafanya mambo yote ya kwamba mtu ambaye alikuwa si taifa sasa ni taifa. Mtu aliyekuwa kwenye ufalme wa giza akatolewa akaingizwa kwenye ufalme wa nuru. Na haikutosha kutolewa na kuwekwa, neno la Mungu linasema ya kwamba akafananishwa na mfano wa mwanawe ili yeye awe mzaliwa wa kwanza, kisha sisi tuwapo nyuma yake kama ndugu zake, ya kwamba kupitia yeye aliye mzaliwa wa kwanza, maana yake tunapokea tunachokihitaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haikutosha tu, tungekuwa wanyonge kama tusingepewa assignment. Najua mtu asiye na mwelekeo, mtu asiye na kitu cha kufanya. Nimetolea mfano wa mtu ambaye ananyang'anywa majukumu yake kwenye ofisi. Hata kama Mshahara wake na ukaongezwa mara mbili. Wengi huwa wanaishia kuwa frustrated. Bwana sifiwe. Akajua wacha tumuingize kwenye utendaji, wacha tumuingize kwenye assignment. Akamuita, akapewa mwito. Sasa baada ya Mungu kuyatenda haya, anatumaini. Kuna mambo anayoyatumaini kuyapata kutoka kwako. Kuna matarajio aliyo nayo yatokee kwako. Bwana sifiwe. Haleluya. Hatarajii kukuona unalia. Hatarajii kukuona umekosa mwelekeo, imefika mahala unatamani ujiue. Kwake ni mambo ambayo hajayatarajia kabisa. Hatarajii kukukuta umekaa kwenye mretemu na unasema siwezi kuendelea tena, wacha niishie hapa. Kunayo matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa amekutoa ulipokuwa, mahala ambapo familia yako isingekusikiliza kwa jinsi ulivyo duni, kwa jinsi ambavyo huna chochote cha kuongeza kwenye familia, wewe ni mtu wa kushindwa, lakini Mungu amekutoa kwenye uduni huo na amekuweka mahala na kuambia sema na mimi nitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba it doesn't matter. Ikiwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko tayari kukusikiliza, unasumbuka nini na mwanadamu kukusikiliza? Ni kwa sababu unakuwa hujajua nafasi ambayo Mungu amekupa, ya kwamba kupitia wewe Mungu anaweza akasimamisha jua, mpango wake ukakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba kupitia yeye mtu fulani anaweza kuokolewa akaingia mbinguni. Amekuingiza kwenye utendaji. Na ikiwa amefanya yote haya, anasema Paulo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini alilonalo Mungu. Je, Mungu anatarajia kupata nini kutoka kwako baada ya kukuingiza kwenye huu mwito mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini anachotarajia? Ni nini anachotarajia kwako? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaombea wapate kujua, kwa sababu ukiyajua matarajio ya Mungu yatakuwa kama mipaka. Ukijikuta umekaa chini na umelia na umechanganyikiwa, halafu ukakumbuka anachokitarajia Mungu, utajifuta machozi na uamke na uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikuta umeanguka dhambini na uko chini, haleluya, halafu ukakumbuka matarajio ya mbingu, ukatarajia matarajio, ukajua, ukayakumbuka matarajio alionayo Mungu juu yako, utajifuta haraka, utajitengeneza haraka, utatafuta kuendelea na safari. Na ndio maana Paulo anasemaje? Nakaza mwendo nikiyasahau yaliyopita, ya kwamba I don't look back. Haijalishi mambo yaliyopita yalikuwaje, haijalishi matendo yaliyopita yalikuwaje, haijalishi mwenendo wangu ulikuwaje, ninachofanya nafanya jambo moja tu, nikiyasahau yaliyopita, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua nini tumaini la mwito wake. Manake out of that call, Mungu anatarajia nini kutoka kwako? Usipojua Mungu anatarajia nini kutoka kwako, utakuwa ni yule mtu utatoka asubuhi ukashangae mjini. Bwana asifiwe. Upite Salmakoni, kumbe hii ndio Salmakoni. Haleluya. Uende kwenye ile bustani pale ukae kidogo, Uende samaki samaki, Bwana sifiwe. Ushangae watu wanaopiga picha, maana hata hela huna, Bwana sifiwe. Halafu narudi jioni wapi? Kwa sababu haujui. Lakini ukijua ya kwamba kwa wito ambao Mungu ameniitia, anatarajia niwe mahala nazungumza habari za ufalme, anatarajia niwe kwenye maombi, anatarajia nifanye 1 2 3, anatarajia niwalete wengi kwa Kristo, anatarajia nishare habari za ufalme wa mbingu. Bwana sifiwe. Huwezi kwenda ukashangaa kwenye ile bustani. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Bwana sifiwe. Ndio nimesema ukiwa ni mtu unashangaa, hii vita ya Israeli. Bwana sifiwe. Ukijua ya kwamba umeitwa, utatafuta ni nini naweza kufanya kwenye hili. Mwana anayejitambua akiona mzazi wake yuko bize, mwenye akili atasema mama au baba, ni nini naweza kusaidia? Bwana sifiwe. Nini nifanye kwenye hili? Bwana unasema nini? Je, liko jambo nahitaji kufanya? Umejitambua na unajua ya kwamba wewe umeitwa na mbingu, umebeba wito mkuu, wito wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka tuangalie ni mwito upi tunaelekea kwenye neno letu la mwezi la hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ni mwito upi ambao tumeitiwa na mbingu, ambao Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba tumeokolewa tukaingizwa kwenye mwito, si ndio? Hatujaokolewa tu tukaachwa bure bure. Sababu ya Mungu kutuokoa ni ili atuingize kwenye nini? Kwenye wito. Ni ili atuingize kwenye assignment. Ni ili atupe jukumu. Ni jukumu gani ambalo tumekabidhiwa ambalo linamfanya Mungu awe na matarajio fulani kwetu? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo kwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake Mungu ana matarajio kwako. Mungu anatarajia mambo fulani fulani. Mungu anatarajia mwenendo fulani fulani kwako. Mungu anatarajia mambo fulani uyatimize, mambo fulani uyafanye, yanayotokana na nini? Na ule mwito aliyokuitia. Kutoka 19, some kuanzia mstari wa 4.
Kutoka 19 kuanzia mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri.
Bwana sifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anaanza kwa kuwakumbusha.
Na jinsi nilivyo
Analikumbusha taifa la Israeli. Anawaambia mmeona jinsi nilivyowatenda wa Misri.
Na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai.
Bwana sifiwe.
Amina.
Na jinsi nilivyowabeba ninyi, jinsi nilivyowahifadhi, jinsi nilivyowaokoa, jinsi ambavyo nilikuwa mlinzi kwenu usiku na mchana, jinsi ambavyo sikuruhusu adui awaangamize. Bwana sifiwe.
Amina.
Anawapa macho wajue, waone, anawatazamisha ya kwamba mmeona kilivyo mambo yaliyotendeka. Have you seen it? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anawaambia kwa nini nimewahifadhi ninyi? Kwa nini nimewaokoa? Anawaambia ya kwamba nimewafanya kuwa mali yangu, nimewaleta kwangu.
Sasa basi.
Sasa basi, Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya Mungu kukujua tangu asili, si ndio? Akakuchagua, akakuingiza kwenye nafasi ya kufanyika mwana, kwa sababu amekufananisha na mwanawe. Anasema Asifiwe.
Amina.
Ehe.
Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli.
Aha. Anaanza kuwapa nini? Majukumu. Haleluya.
Amina.
Ya kwamba sikufanya tu. Anawaambia ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu,
Anasema maana dunia yote pia ni mali yangu.
nanyi mtakuwa kwangu ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anawaambia kwa nini amewaokoa, kwa nini amewapigania, kwa nini amewashika, kwa nini amekuvusha na magonjwa yaliyowaangamiza wengine, wewe hakukuangamiza.
Amina.
Hali zilizowamaliza wengine, wewe hazikukumaliza. Kwa nini ameendelea kukureserve? Bwana asifiwe.
Amina.
Pamoja na kwamba hata na wengine ni watu wake, pamoja na kwamba hata na mataifa mengine ni mataifa yake, lakini anasema hivi, alikuchagua.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akakuteua. Kwa nini akuteue? Mstari wa 6 anasema hivi, nanyi mtakuwa kwangu nini?
Ufalme wa makuhani.
Ufalme. Mtakuwa kwangu nini?
Ufalme wa makuhani
Ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
takatifu.
Amewaita nini? Wawe ufalme na makuhani, taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiendelea kusoma, ameendelea kuzungumza Roho Mtakatifu na kuyaweka wazi kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 5 na wa 9. Ni wito gani ambao Mungu amekuitia? Petro wa kwanza sura ya 2.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Ndiyo.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Sawa. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa mwe nyumba ya roho,
mmejengwa mwe nyumba ya nini? Ya roho.
ukuhani mtakatifu,
Haleluya. Ukuhani takatifu, mpate kutoa
dhabihu za roho
dhabihu za roho zinazokubaliwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu, kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, watu mliochaguliwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake tumeitwa tuwe ufalme wa kikuhani, taifa takatifu, na matarajio alionayo Mungu kwa mwito huu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupate kuzitangaza fadhili zake. Kwa maneno mengine nini? Ametuita taifa takatifu, ufalme wa kikuhani. Haleluya. Ya kwamba tuko duniani ili tumwakilishe Mungu. Tuko duniani kuwakilisha ufalme wa Mungu. Kuwepo kwetu duniani, Bwana asifiwe, ni kwamba mbingu sasa imeshuka na iko duniani, na mapenzi ya Mungu yanatimizwa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Ndio mwito alioanza kuitiwa Adam Ya Eden, Mungu akamuweka duniani. Lengo lilikuwa ni nini? Bwana asifiwe. Aiwakilishe mbingu duniani, auwakilishe ufalme wa mbinguni hapa duniani. Haleluya. Na kuna matarajio ambayo Mungu alikuwa ameyatarajia kwa Adam, kama ambavyo baada ya Mungu kukuita kwenye mwito huu ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, unaiwakilisha serikali ya mbinguni, ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, hauko duniani kwa bahati mbaya, yuko aliyekutuma akakukabidhi mwito mkuu, akakutakasa, akakufanya kuwa taifa takatifu, akakupa cheo, akakupa nafasi ya kikuhani uweze kuzitangaza fadhili za Mungu.
Amina.
Kupitia wewe watu waseme Mungu anaishi. Kupitia wewe dunia iuone uweza wa Mungu. Kupitia wewe ulimwengu uzione fadhili zake. Kupitia wewe ulimwengu uone ya kwamba Mungu ni mwema. Kupitia wewe wokovu wa Jehova uweze kuonekana. Ndio wito ambao Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Tusome kuanzia mstari wa 9. Nazungumza kwa habari ya wito ulioitiwa, ya kwamba uko wito mkuu ambao mbingu imekupa baada ya kukuokoa. Umeokolewa kwa sababu gani? Uko wito ambao Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo sura 5 mstari wa 9.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Yohana akaona wimbo ukiimbwa mbinguni,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wakimshangilia Kristo, wakimwimbia Kristo, wakisema unastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mbingu zinamwadhimisha Kristo, sio kwa sababu ni mwana wa Mungu, lakini kwa ile kazi aliyoifanya ya kwamba alikubali kuchinjwa, na kwa ile damu iliyomwagika akawa amemnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha. Kwa nini amewanunua? Mstari wa 10.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani,
Bwana asifiwe. Aliwanunua kisha akawafanya kuwa nini? Kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, ili waweze kumiliki juu ya nchi.
ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waweze kumiliki. Si ndio kazi aliyopewa Adam? Aliambiwa nenda ukamiliki nchi, nenda ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote na vyote vitambaavyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ya kwamba nenda kaiwakilishe mamlaka ya mbinguni duniani. Na Yesu anapokuja, anakuja kuturejesha kwenye wito ule ule wa mbingu, ya kwamba atufanye tena kuwa ufalme, maana hakuna namna unaweza kumiliki bila nafasi. Akatufanye tuwe ufalme wa kikuhani, tuweze kuzitangaza fadhili za Mungu,
Amina.
tuweze kuziwakilisha mbingu duniani. Huu ndio wito ambao kila mmoja ameitiwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio mwito ambao kila mmoja amepewa, ya kwamba kupitia wewe Mungu anamiliki dunia. Kupitia wewe mbingu zinatenda kazi. Kupitia wewe mapenzi ya Mungu yanatimia dunia. Nimeitiwa wito mkuu. Paulo anasema nakaza mwendo niweze kuutimiza nini? Mwito wangu. Bwana asifiwe. Na tunapomsoma Paulo leo na kuyatazama maisha yake, je, hakuzitangaza fadhili za Bwana?
Je, kupitia mwenendo wa Paulo hatuzioni mbingu zilizotenda kazi pamoja naye? Bwana sifiwe.
Amina.
Bwana mnijibu. Haleluya.
Inawezekana.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni nini watu wa Mungu? Kwa nini uko hapa? Uko mwito ambao Mungu amekuitia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hauko hapa kama kila mtu. Hauko hapa kama kila mmoja. Uko hapa kitofauti kwa sababu umebeba ajenda ya kimbingu. Uko hapa duniani kwa sababu unao wito, umeitwa. Haleluya.
Amina.
Ni kwa namna gani sasa utaweza kutimiza huu mwito? Tunajua kila mtu ameitiwa hapa, amefanyika kuwa ufalme, kuwa taifa takatifu, makuhani wa Mungu, waweze kutawala hapa duniani, waweze kumiliki hapa duniani, wazitangaze fadhili za Mungu duniani. Kupitia wao ufalme wa Mungu usimamishwe, kupitia wao makusudi ya Mungu yatendeke, kupitia wao mapenzi ya Mungu yafanyike.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa namna gani sasa utautimiza huu mwito ambao Mungu amekuitia? Haleluya. Ndipo linakuja swala la hatima. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo linakuja swala la nini? La hatima. Manake hatima sasa ndiyo itakayokusaidia, ndiyo itakayokuwezesha kuutimiza mwito ambao Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ameenda kumuita Ibrahim mathalan, Mwanzo sura 12. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi,
Mwanzo 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haleluya.
Amina.
Mungu amekutana na Ibrahimu na maneno anayoanza kumwambia, anamwambia toka kwenye nchi yako, toka kwa jamaa zako, si ndio? Toka kwenye familia yako. Niende wapi Bwana? Uende kwenye ile nchi nitakayo kuonyesha na kukuongoza.
Kuonyesha.
Kwa nini niende Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
na kukubariki.
Hiyo ni nini? Huo ni wito anapewa nani? Ibrahimu, ya kwamba ninakupa jukumu ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anasema nami nitaubariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amina.
Anamwambia Ibrahimu ya kwamba nataka kukuweka wewe uwe kielelezo, ili kupitia wewe jamaa zote za dunia ziweze kubarikiwa. Huu ni wito Ibrahimu amepewa. It's a call. Hallelujah.
Amina.
Na ili aweze kuutimiza huu wito, Mungu akamwambia, nimekuandalia mazingira,
Amina.
nimekuandalia mahali Nimekuandaa hatima, nimekuandalia hatima ya kwamba utakapoingia kwenye mazingira niliyokuandalia utaweza kuwa baba wa mataifa. Utakapoingia, utakapokwenda kwenye mazingira niliyokuandalia, haleluya, kupitia wewe nitajenga ufalme. Maana yake nini? Ili Ibrahimu aweze kutimiza wito ambao Mungu alimuitia, Mungu anamwandalia hatima Kanaani. Ili aweze kuutimiza huu wito, ni lazima Ibrahimu aiendee hatima yake. Na akiwa Kanaani, Bwana sifiwe, akiwa ndani ya hatima yake anaweza kuutimiza ule wito ambao Mungu amemuitia. Mungu akamuumba Adam. Wito ni nini? Aziwakilishe mbingu duniani, awakilishe ulimwengu usioonekana katika ulimwengu unaoonekana. Assignment yake ni nini? Amwakilishe Mungu katika ulimwengu huu. Kupitia yeye Mungu atende mapenzi yake na makusudi yake. Wito amepewa Adam. Haleluya. Lakini ili aweze kuutimiza mwito huu amemweka kwenye bustani ya Eden. Na ndani ya hii bustani ya Eden kulikuwa na mahitaji yote ambayo Adamu aliyahitaji ili aweze kuutimiza mwito wake. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya bustani ya Eden, Adamu asingeweza kutekeleza ule mwito. Asingeweza. Na alipokubali kutolewa kwenye hatima yake, akawa ni mtu aliyeshindwa. Alipokubali kutolewa kwenye hatima yake, akawa ni mtu ambaye asingefaa tena kutimiza wito ambao Mungu alimuitia. Na ndiyo maana Mungu akatuma Adamu wa pili. Lengo la Adamu wa pili ni nini? Kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi ili aweze kukaa kwenye hatima yake, aweze kutimiza mwito wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatima ni mazingira ambayo Mungu amemwandalia mwanadamu. Na ndani ya haya mazingira liko kusudi sasa la mtu binafsi la kuishi kwake. Haleluya. Na ndani ya hii hatima uko uwezesho wa kimungu wa kumsaidia aweze kutimiza ule mwito mkuu ambao Mungu amewaitia watu wote. Ya kwamba wote tuna wito unaofanana, mwito wa mbingu, mwito mkuu, wote tumeitiwa wito mmoja. Kwa namna gani kila mmoja anautimiza? Mungu amemwandalia kila mmoja hatima yake. Bwana sifiwe. Inayozingatia upekee wake, jinsi ambavyo Mungu amemuumba na kile ambacho Mungu amekikusudia huyu mtu akitekeleze na akifanye kulingana na jinsi Mungu alivyomuumba. Na anapokitimiza hicho, anakuwa ameukamilisha ule wito mkuu ambao Mungu amemuitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kupeleka mahala uweze kutofautisha kati ya mwito na hatima. Kila mmoja ana hatima yake. Na kazi yangu ambayo Mungu ameniandalia ninayoweza kuifanya kulingana na jinsi Mungu alivyoniumba, kulingana na ufahamu alionipa, ni kazi hiyo yaweza kuwa tofauti na kazi ambayo mtumishi wa Mungu amepewa kulingana na jinsi alivyomuumba. Nina ndoa, mume wangu anaweza kuwa tofauti na mume wake kabisa kulingana na jinsi Mungu alivyoniumba, lakini ninapokaa kwenye hatima yangu kuna uwezesho wa kunisaidia, wa kuniwezesha kuzitangaza fadhili za Bwana. Na inapofika mwisho wa safari nimeutimiza ule mwito mkuu. Lakini nitautimizaje? Haleluya! Nahitaji kuwa kwenye hatima. Na ndiyo maana mwezi huu Mungu akasema ni wakati wa kuketishwa kwenye hatima, maana ukiwa nje ya hatima huwezi kuutimiza mwito ambao Mungu amekuitia. Huwezi kuutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya hatima sasa, Tunamaanisha nini? Hatima imebeba kusudi la mtu mmoja mmoja la binafsi, sababu ya kuishi kwake, si ndio? Inayotokana na jinsi Mungu alivyomuumba. Mungu anapozungumza kwa habari ya Samsoni, Bwana sifiwe. Malaika amemtokea Manoa pamoja na mkewe wakiwa wanatafuta mtoto kwa miaka mingi. Yule malaika anawaambia ya kwamba mtazaa mwana, atakuwa wa kiume, atakuwa mnadhiri wa Mungu, na kupitia yeye Mungu atajilipiza kisasi kwa Wafilisti waliokuwa wamewaonea watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake uumbaji wa Mungu kwa Samsoni ulizingatia kazi ambayo Mungu alikuwa amemkusudia Samsoni kuja kufanyaje? Kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ya kwamba Mungu alivyokuumba iko hatima ambayo ameiandaa, si ndio? Inayozingatia upekee ulionao, unaozingatia jinsi Mungu alivyokuumba. Maana yake ndani yake kuna kila msaada unaouhitaji. Bwana sifiwe. Uweze kukusaidia na kukuwezesha ya kwamba katika kuishi kwako, pengine wewe ni mwalimu, unapoishi kama mwalimu, kwa sababu Mungu alikuita uwe mwalimu, ufundishe watoto wa Mungu. Bwana sifiwe. Ndani ya hii hatima kuna msaada unaohitaji uweze kuwa mwalimu mzuri, na unapokuwa mwalimu mzuri unautimiza ule wito ambao Mungu amekuitia, na inapofika mwisho wa safari iko mede ya thawabu imeandaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunaenda pamoja, tunaelewa kwa nini hatima.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo Mungu anaposema naturejesha kwenye hatima, lengo ni nini? Kila mmoja ana mwito anaotakiwa kuutimiza, na ili aweze kuutimiza, huwezi kuutimiza ukiwa Uru wa Wakaldayo. Ni lazima Mungu akutoe Uru wa Wakaldayo akuingize Kanani, maana Kanani ndipo utampata Isaka, maana Kanani ndipo utakapobarikiwa, maana Kanani ndipo utakapokuwa hodari, maana Kanani ndipo mbingu zitakupigania, maana Kanani ndipo palipo na msaada wako. Kwa hiyo Mungu anataka kukutoa uliko, haleluya, akuingize kwenye bustani ya Eden, maana ukiwa kwenye bustani ya Eden kila unachokihitaji ili kuutimiza wito wa Mungu kiko hapo. Hautatafuta chakula, hautatoa jasho, hautatafuta nguo, mavazi yako yako kwenye bustani ya Eden.
Amina.
Mungu amewekeza mahitaji yako yote kwenye hatima yako. Ukaijua hatima yako, ukaingia kwenye hatima yako, ukakubali kukaa kwenye hatima yako. Ni mahala ambapo utakutana na utoshelevu, ni mahala ambapo utakutana na amani, ni mahala ambapo utamtumikia Mungu kwa furaha, kwa sababu Mungu amewekeza hapo. Bwana sifiwe. Na ikiwa unafanya kazi kwa furaha, unaifurahia kazi unayoifanya. Mume ambaye Mungu amekupa ndio yeye ambaye Mungu alimkusudia. Maisha yako ni amani. Bwana sifiwe. Mahala ambapo utamtukuza Mungu, mahala ambapo utasema wewe ni mwema, mahala ambapo utasema wewe ni wafadhili, na katika namna hiyo, haleluya, unazitangaza fadhili za Bwana, na katika kuishi namna hiyo unaudhihirisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndicho ambacho Bwana ametuitia, ya kwamba yatosha kutangatanga kule na kule, ni wakati wa kurudi kwenye hatima zetu, maana ni katika hatima zetu ndipo palipo na neema ya kutusaidia, ndipo palipo na msaada wa kutuwezesha, ndipo mahala Mungu amewekeza kila tunachokihitaji. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndani ya hatima ndipo lilipo kusudi kwa nini Mungu amekuumba jinsi alivyokuumba.
Nini Mungu akakufanya usome sayansi na sio art? Na kuna mwingine, maana wote wangesoma sayansi kwa mfano. Bwana asifiwe. Mambo yangekuwaje? Wote wangekuwa mainjinia, hakuna madaktari, mambo yangekuwaje? Bwana asifiwe. Lakini katika uumbaji wake akasema huyu atakuwa injinia, huyu atakuwa daktari, huyu atakuwa mwanasheria, huyu atakuwa mhasibu. Bwana asifiwe. Huyu atakuwa mtaalamu wa nini. Halafu katika utendaji wa wote Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa.
Amina. Amina.
Na kwa wiki hii, haleluya, Mungu alikuwa akiwarejesha watu kwenye eneo la uchumi wao.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana iko hatima ya uchumi ambayo Mungu ameiandaa kwa kila mmoja, ya kwamba kupitia kazi ya mikono, haleluya, Mungu anaitumia hii kazi kama mkono wa kupokelea baraka. Ikiwa mikono imekatika, ikiwa mikono ina ukoma, Bwana asifiwe, siwezi kuziona baraka. Manake nini? Mungu anaturejesha sasa kwenye kazi, kwenye biashara, mahala ambapo tutaziona baraka za Mungu.
Amina.
Tutaziona baraka za Mungu. Na tutakapoziona baraka za Mungu, tutautumikia mwito wetu vizuri. Na tutakapobarikiwa, maana ni ahadi ya Mungu tubarikiwe.
Amina.
Anasema naomba ufanikiwe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Mambo yako yafanikiwe kama na roho yako ifanikiwavyo. Na Mungu ametuweka duniani, Bwana asifiwe, ili kupitia kazi zetu tuweze kuziona baraka za Bwana. Tutamtangazaje ya kwamba yeye ni mwingi wa fadhili ikiwa hakuna baraka za uchumi tunazoziona? Mungu alipomuumba Adam akambarikia, akamwambia nenda ukazae, nenda ukaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyaje? Alimbariki. Alimbariki. Na ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu kupitia uchumi wetu, kupitia kazi zetu, tunatimiza ile mission kubwa ambayo Mungu ametupa.
Amina.
Ikiwa mfukoni hamna kitu kila siku,
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni ufalme, wewe ni kuhani.
Mm.
Utawezaje kuzitangaza fadhili za Bwana na unapiga miayo ya njaa? Utafanyikaje baraka kwa wengine? Wewe mwenyewe umejaa manunguniko. Ina maana Mungu mimi unioni. Aliyekubariki wewe ndiye aliyeninyima mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anataka kutukamilisha.
Amina.
Mungu anataka kutukamilisha.
Amen.
Na ndio sababu amesema ni mwezi wa kutuketisha kwenye hatima. Na wiki hii tunaimaliza kesho. Mungu amekuwa akishughulika na hatima ya uchumi. Mtu ajue kazi anayotakiwa kuifanya. Maana ukifanya kazi ambayo hutakiwi kuifanya, uwe na uhakika utakutana na ugumu.
Mm.
Kwa nini? Hautafanikiwa ukiwa Uru wa Wakaldayo, unatakiwa uje Kanani.
Mm.
Bwana asifiwe. Kanani ndipo utampata Isaka.
Mm. Mm.
Kanani ndipo utafanyika baba wa mataifa.
Mm.
Kanani ndipo utakuwa taifa.
Mm.
Kwa nini? Mungu amewekeza watu wa kusimama na wewe Kanani. Mungu amewekeza msaada Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao tumekuwepo kwa wiki nzima kuanzia tarehe 1 siku ya Jumanne, tulikuwa tukiuliza kwa Bwana. Haleluya. Ni wapi? Ni wapi? Lazima ujue ni wapi umesimamia. Ni mahala panapofaa, ni mahala pasipofaa, ni lango la adui. Je, ni mahala sahihi lakini kuna wadudu waharibifu wameingia wakapaharibu?
Je, ni mahala sahihi lakini kuna ukoma? Je, ni mahala sahihi lakini pamebomoka? Lazima ujue, kwa sababu Mungu anataka kumposition kila mmoja kwenye hatima yake. Kuna watu hawana furaha na kazi wanazozifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaenda kazini kwa sababu hana namna. Lakini Mungu alikusudia nini? Tufurahie nini? Kwa sababu ni mtu mwenye furaha ndio anaweza kumtangaza Bwana. Ikiwa ni mtu umekunjamana sura asubuhi, kazini wa watu ndo wanakaa muda mrefu kuliko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ya moyo yako nje nje, maana shetani naye anakuinda, anatafuta wapi apitie. Haleluya. Mungu anatafuta kutuingiza kwenye hatima zetu, mahala ambapo ameshaanda. Wakati anakuumba alianza akaitengeneza kwanza hatima yako. Huyu atakuwa mfanyabiashara mkubwa, atafanya biashara ya kuuza vifaa vya umeme, atakuwa na kampuni. Kwa hiyo wakati anakuumba, haleluya, akili zako na ubongo huu akahakikisha ameuwekea maarifa ya kukufanya kuwa injinia wa mambo ya umeme, sio daktari. Na ndio maana unaweza ukamkuta daktari anafanya ile operation kama anaunganisha vyuma. Bwana asifiwe. Kumbe alitakiwa kuwa injinia wa umeme. Haleluya. Lakini akajikuta amekuwa nani? Daktari. Ndio badala ya kufanya operation ya kichwa atafanya operation ya mguu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mara sahau mkasi tumboni, sijui ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye chumba cha daktari, yani akikuona tu anakasirika. Bwana asifiwe. Unajiuliza, huyu ni daktari wa kuhudumia watu walio wagonjwa au alitakiwa awe polisi akakutane na wahalifu? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala ambapo Mungu amekukusudia. Ndiposa akasema, nikasema moyoni mwangu, ni kwa namna gani nikuweke pamoja na watoto ili nipate kukupa nchi nzuri ipendezayo inayotamaniwa na mataifa yote, ikawe urithi wako. Ndipo akaendelea kusema, mtakwenda na kuniita Baba, hamtageuka na kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. The moment Ibrahimu ameingia kwenye hatima yake, hakuwahi kuwaza kumwacha Mungu. Bwana asifiwe. Hakuwahi kuwa na wazo la kuachana na Mungu. Kwa nini? Ameingizwa kwenye hatima yake, na ndani ya hatima yake analitimiza shauri la Mungu, na ndani ya hatima yake anautimiza mwito wa Mungu. Ndani ya hatima yake kuna utosherevu. Ikitokea njaa, Mungu anamwambia kwako hakutakuwa na njaa. Ikitokea vita, anamwambia kwako kutakuwa na ushindi. Akasema, Mungu, namalizaje maisha bila mtoto? Akamwambia, hakika yangu utapata mtoto atokaye kwenye viuno vyako, atakayelisimamisha agano langu. Akiwa Kanaani akampata Isaka. Akiwa Kanaani akaishi maisha yake katika uzee mwema, akaondoka kwa amani. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ni wapi umesimamia. Kuanzia Jumatatu tutakuwa tukishughulika na hatima ya afya, ndoa, mahusiano na familia. Haya maeneo yote Mungu ameyaweka ili ukikaa kwenye kila eneo ukawa mahali sahihi. Mpendwa, mbingu lazima zikuitikie. Kwa nini? Utalitimiza shauri la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utaupiga mwendo ulio mwema, utavipiga vita vilivyo, imani utailinda na Na utafika mwisho salama, kwa sababu ndani ya hatima hakuna struggle. Kwa nini? Kuna msaada wa Mungu. Kwa nini? Kuna anointing. Kwa nini? Kuna neema ya Mungu ya kukusaidia, ya kukuwezesha kufika pale ambapo Mungu amekukusudia ufike. Na Roho Mtakatifu akasema kila mmoja na atafute kujua. Bwana asifiwe. Atafute kujua. Tunajua kutoka kwake. Ikiwa umeanza kwa kutambua ya kwamba wewe haukuletwa duniani kwa bahati mbaya, utataka kujua, Mungu, mimi sikuja tu kuuza maembe, Bwana asifiwe, au kuuza pipi. Nataka kujua ni nini umeniitia wapi duniani. Nitautimizaje ule mwito mkuu? Ni wapi natakiwa kusimamia kwa habari ya uchumi wangu? Je, ni mahala sahihi? Kuna mtumishi mmoja, kuna watumishi wa Mungu tulikuwa nao hapa, nadhani siku ya Jumatano au Alhamisi. Mmoja, Roho Mtakatifu akasema, wewe wala hutakiwi kufanya kazi unayofanya, biashara ya kuzunguka zunguka huku na kule na kule, huwezi kutimiza kusudi lako. Akamwambia unatakiwa kuwa na biashara ya kutulia, na kutokea kwenye hiyo biashara utaziona baraka. Na kuna mwingine akaambiwa, wewe ambacho Mungu amekuandalia ni kuwa na supermarket. Kutokea hapo utawategemeza watumishi wangu, maana ndio huduma niliyoiweka ndani yako. Kutokea hapo utawainua watu wangu, kutokea hapo utaisimamisha kazi yangu. Na katika kufanya hivyo anautimiza mwito wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapoturejesha kwenye hatima, ukijua sababu ni nini, una wito Mungu amekuitia, na hatima hii ni kukusaidia ukiwa kwenye ndoa yenye amani. Haleluya. Uchumi ni ule Mungu alikukusudia. Kazi unayoifanya unaifanya kwa furaha. Haleluya. Huduma yako ya kiroho ni ile ambayo Mungu amekupa. Afya yako ni ile ambayo Mungu ameikusudia. Mpendwa, mbingu zitakushangilia kwa kile ambacho utakuwa unakifanya, na ndiyo mapenzi ya Mungu, na ndiyo matamanio ya Mungu, na ndicho ambacho Mungu anakikusudia, na ndicho ambacho Mungu amekipanga ndani ya moyo wake, na ndio ushindi ambao Mungu aliukusudia wakati tunaanza mwaka, ya kwamba kila mtu asimame mahala ambapo Mungu amemkusudia. Haleluya! Na kutokea hapo Mungu ataanza kuyanyosha mapito yako ukiwa Kanaani. Haleluya! Ibrahimu alipokuwa Kanaani, ndipo Mungu akaanza kumuongoza, akaanza kumfundisha njia zake, akaanza kujua utendaji wa Mungu, akaendelea kuimarika katika Bwana, akaendelea kuwa mkuu katika Bwana. Bwana asifiwe. Na kila hatua kwenye maisha yake, kila hatua ilikuwa ya kumpeleka viwango vya juu, viwango vya juu. Kwa sababu gani? Yuko kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ikiwa kuna jambo Mungu amesema na wewe, hebu mshangilie kwa makofi. Na tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba. Ikiwa kuna wakati uliamka asubuhi na ukajiona ni mtu hata usiye na sababu maalum ya kuishi kwako. Haleluya. Tunakwenda kumwambia Roho Mtakatifu kila itwapo leo akukumbushe ya kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya. Haukutupiwa tu ya kwamba mzazi akakutupa jalalani kwa sababu amekuona pengine hawezi kukulea au amekuona hauna faida kwake. Haiko hivyo kwako. Haukutupiwa duniani. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana sifiwe. Ukawekwa kwa ajili ya kusudi ya kwamba iko sababu ya kuishi kwako inayotakiwa kutokea ndani ya moyo wako.
Itakayokupa ujasiri wa kukabiliana na kesho yako, itakayokupa ujasiri wa kukabiliana na changamoto zako. Mtu mmoja akalitambua jambo hili. Adui alipotaka kuyakatisha maisha yake, Mfalme Hezekia akasema, no, Bwana asifiwe, ninakataa kusudi langu kukatishwa, kwa sababu ninajua Mungu aliniweka kwenye hiki kiti kwa ajili ya kusudi. Na akayaelekeza maombi yake kwenye kusudi ya kwamba waendao kuzimu hawakusifu, wewe unasifiwa na walio hai. For that reason I deserve to be alive. Na akawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati adui amesimamisha mlima mrefu, jione una sababu ya kuishi. Ni wakati wa kusema pisha njia nipite, muda umekwenda, muda umekwisha, ninayo assignment ya kutimiza na hakuna kinachoweza kunizuia. Nimepewa wito na mbingu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeamka asubuhi, you feel frustrated, ni kana kwamba ni amka na useme no, hata siku ya leo Bwana ameikusudia, liko jambo la kutimiza. Kila kitu kinacholeta uzito, kinachotaka kunizuia, ondoka njiani. Mimi nimepewa kusudi, mimi ninao wito wa kutimiza.
Amen.
Roho Mtakatifu nisaidie kukitimiza ninachotakiwa kukitimiza.
Amina.
Watajiuliza ujasiri ameupata wapi? Nimepewa na mbingu.
Amina.
Mbona siku hizi ni kama vile anajidai sana? Oh yes, nimetumwa na mbingu.
Yes.
Mbona siku hizi ni kama vile hatishiki? Haleluya. Ndio, kwa sababu nimepewa wito, kwa sababu nimetumwa. Mfalme wa falme amenituma na ana matarajio juu ya wito alionitumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tunakwenda kuomba Roho Mtakatifu atupe kujua ya kwamba sisi tumeitwa. Tumeitwa. Haleluya.
Amina.
Hata unapokutana na shetani, haleluya, kwanza akikujua ya kwamba unaufahamu na unauonyesha, haji kwako. He won't come. Haji. Ya kwamba uko serious, you mean business, ya kwamba nimeshika briefcase yenye makabrasha ya mbinguni, ndani yake kuna mipango ninayotakiwa kuitekeleza. Hawezi kuja. Anatuonea kwa sababu kuna wakati hatuna ufahamu, tunakuwa kama wajinga, tunakuwa kama watoto wadogo. Mungu akupe kuelevuka katika jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu katika jina la Yesu, ya kwamba utashughulika na changamoto sio kama mtu wa kawaida, kama mtu uliyebeba assignment ya mbingu. Yatakuja ndio, anasema na katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, aliyetuita, aliyetuchagua, aliyetuhesabia haki, aliyetutukuza.
Amina.
Yatakuja. Lakini mpendwa, ugonjwa utakaokuja kwako sio kukumaliza, ni kukuimarisha katika Bwana. Changamoto itakayokujia wewe ambaye unajua umeitwa, changamoto itakayokuja kwako ukijua ya kwamba una wito, lengo lake sio kukufanya upate stroke. Mpendwa, hiyo changamoto iangalie kama namna ya kuimarisha ushirika wako na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetambua, kwa sababu umejijua wewe ni nani, umetoka wapi, kwa nini uko hapa, nini unaweza kukifanya, na yaweza mambo yote kwa yeye anitiae nguvu. Kwa sababu ile nguvu iliyotenda kazi kumtoa Kristo kaburini na kumketisha juu, nguvu hiyo hiyo iko ndani yangu ikitenda kazi. Kwa maana hiyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na utamshangilia Mungu kwenye maisha yako, na utauona wema wa Bwana.
Amina.
Tunakwenda kukiomba Roho Mtakatifu akiandike hicho kwenye hatima yako. Unaweza ukaona kama ni jambo gumu. Wiki ijayo tutajifunza ni kwa namna gani utaingia kwenye hatima. Njoo ushiriki pamoja nasi, halafu utaona kila kitu kinawezekana.
Amina.
Alikutana na Ibrahimu akiwa na miaka 75. Bwana asifiwe. From there Ibrahim alitimiza hatima yake. Muda sio issue. Mungu anaweza akautumia mwaka mmoja ukaitimiza hatima yako, na baada ya huo mwaka ukalala kama mtu aliyemaliza vizuri. Si alisema siku moja kwake ni sawa na miaka, na miaka 1000 ni sawa na siku? Inawezekana. Tunakwenda kumwomba Mungu kila mmoja, kwa sababu wiki hii tunashughulika na hatima ya uchumi. Bwana sifiwe. Ikiwa una uhakika mahala ulipo ndipo unapaswa kuwa, lakini kuna wadudu waharibifu wameingia, Bwana alisema anakwenda kuponya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mahala ulipo sipo unapopaswa kuwa, Bwana alisema atakwenda kumfunulia kila mmoja. Muombe. Haleluya. Atasema nawe. Bwana asifiwe. Kwa namna yoyote hata kaa kimya, kwa sababu ushindi wako unaanza na kujua. Kujua ni jambo la kwanza, kuchukua hatua ni jambo lingine, kukaa kwenye hiyo hatima ni jambo lingine linalofuata, lakini lazima tuanze na hatua ya kwanza. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi ninapomwalika mtumishi wa Mungu kuja kutuongoza kwenye maombi. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Tumechoka. Bwana sifiwe.
Amina.
Tumshangilie mpaka aje labda. Bado tunachoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Tumealikwa kwa maombi. Tumealikwa kuomba. Lakini tunachokwenda kukiomba ni kile ambacho tumeanza nacho tangu Jumatatu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kutafuta kujua. Tumekuwa na tafakari na maombi haya kwa wiki nzima, lakini tukitafuta tu kujua. Je, mahali ulipo ndipo Bwana amekukusudia? Kazi unayoifanya ndiyo ile Bwana aliyokuitia? Maana yake kama sio, Bwana akupe iliyo yako. Pengine ndiyo hiyo, lakini adui ameishambulia. Hauifurahii na huoni faida katika kile unachokifanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi yako ndiyo mahali pa kupokelea baraka. Ndipo mahali utamuona Mungu katika uchumi wako. Ni biashara, ni kazi unaifanya, ndiyo Bwana atakayoitumia kukuzidisha na kukuongeza. Mradi tu usimame mahali Mungu anataka uwe. Haleluya. Haleluya. Swala la kujua linakuhitaji wewe, linakutaka wewe. Mtumishi wa Mungu amefundisha na ametupa kujua ya kwamba Mungu yeye alitujua. Kila mmoja alimjua. Kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako, hujakaa tumboni mwa mama yako, Mungu alikujua na hatima yako aliijua. Na ndio maana akakuumba ili uweze kulitimiliza kusudi alilokuumbia. Haleluya. Na tukasikia kwamba alituchagua katika wengi, wewe umechaguliwa ili uweze kusimama mahali ambapo Mungu amekuweka. Na baada ya kukuchagua, Mungu akakuita, na ndipo tunakutana na wito ambao tumeitiwa. Na ametuambia Ya kwamba kwenye wito ndipo kuna assignment yetu ya kufanya, kwa sababu kukuchagua hata hukumuomba, kukuchagua au kukujua, yeye alikujua wewe hata kabla haujakuwepo, akakuchagua wala hukutuma maombi. Lakini kukuita ni lazima utafute kujua amekuita usimame wapi, nini wito wako. Na anasema atakuhesabia haki ukishautambua wito wako. Ni yeye atakuhesabia haki. Ndio maana Kristo anakufa na kufufuka na kupewa sisi heshima na kuhesabiwa kama wana wa Mungu. Lakini kuna kutukuzwa, ni kazi ya Mungu kukutukuza. Maana yake katika yote haya unalo jukumu moja tu la kutambua mwito wako, la kutendea kazi mwito wako na kuishi maisha ya kuutimiliza huo mwito ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Tumejua ya kwamba mwito mkuu ni mmoja kwa wote, lakini ili kuufikia kuna hatima ya kila mmoja ambayo Mungu ameiandaa ili aweze kuufikia mwito ambao tumeitiwa. Mahali umewekwa halafu ukawa mahali pengine, tambua tu ya kwamba utahangaika sana na unaweza usifikie mwito ambao Mungu amekuitia. Ametoa mfano wa daktari. Yaani utajikuta ni kazi unaifanya inakupa riziki, huifurahii, unawakasirikia wagonjwa na matokeo yake huwahudumii vizuri, matokeo yake unamkosea Mungu kila siku unapokuwa kazini, kwa sababu unawatendea wagonjwa isivyopasa. Na unafanya hivyo kwa sababu pia uko mahali ambapo sio pa hatima yako. Matokeo yako utaukosa ule mwito ulioitiwa. Hali kadhalika kwa kila mmoja. Biashara unaoifanya kila siku inakuingiza kwenye madeni, inakufanya kuwa tapeli. Unaishi maisha ya uongo uongo ili kuisustain hiyo biashara yako. Uwe na uhakika tu hutafika mwisho salama. Lakini mahali kama Mungu amekuweka, patakuwa pepesi, utaisimamia kweli, na hiyo kweli itakuweka huru, na hiyo kweli itakufikisha kwenye mwito ulioitiwa. Tumetembea wiki hii tukitafuta kuzijua hatima zetu, mahali ambapo Mungu ametuweka. Je, ni mahali sahihi? Na inawezekana kabisa ni mahali sahihi, lakini je, pako salama? Tunahitaji intervention ya Mungu. Hebu simama kwa miguu yako, tumwambie Mungu jambo, maana bado tunayo nafasi hata siku ya leo ya kuyajua mambo haya na Roho Mtakatifu kutusaidia kuweza kusimama, maana huwa hakuna kuchelewa kwa Mungu. Hakuna kuchelewa kwa Mungu. Wengine ni wanafunzi. Ni vizuri kabisa kujua ya kwamba usomee kitu gani kuliko kupoteza muda ukafika chuo alafu ukaanza kutafuta chuo cha VETA kwenda kusoma. Umegraduate ukiwa ni mhasibu halafu unaenda kusomea upishi VETA. Kwa nini usingeenda zamani? Hatutaki kuishi maisha ya kubahatisha, ya kujaribu chochote kitakachokubali ndiyo yawe maisha yako. Tunatafuta kutembea kwa uhakika. Tazame Kristo aliye tayari kukusaidia. Tazame Roho Mtakatifu aliyeachwa kama msaada kwetu ili kuweza kusema na sisi. Hawezi kukuacha ukiwa stranded. Hawezi kukuacha ukitafuta kujua. Swala la kujua ni la kwako. Swala la kutafuta kujua ni la kwako. Ni utukufu, katika Mithali nasema ni utukufu wa mfalme kuficha jambo. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Lakini ni fahari ya mfalme kulifumbua lile fumbo ambalo Mungu ameliweka. Na ndipo saa Mungu huzungumza namna hiyo kwa mafumbo, anakuachia hii jambo uweze kulitafuta, lakini yupo tayari kukusaidia kulijua. Na ni fahari kwako unapotokea umejua nini Mungu amekuita kukifanya. Fumba macho yako na inua mikono yako, tumwambie Mungu jambo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako jioni ya leo, kwa sababu umesema ya kwamba katika mwezi huu ni mwezi wa kuketishwa katika hatima yangu, katika hatima yangu.
Bwana Yesu, ninakuja kwako jioni ya leo, kwa sababu umesema ya kwamba katika mwezi ni mwezi wa kuketishwa katika hatima yangu, katika hatima yangu.
Ninakuja kwako Kwa sababu ipo kazi ninayoifanya, ipo biashara ninayoifanya, yapo masomo ninayosoma, ipo shughuli ninayoifanya vinavyoniwezesha kupata uchumi katika maisha ninayoishi.
Ninakuja kwako Kwa sababu ipo kazi ninayoifanya, ipo biashara ninayoifanya, yapo masomo ninayosoma, ipo shughuli ninayoifanya vinavyoniwezesha kuupata uchumi katika maisha ninayoishi.
Jioni ya leo ninasogea kwako nikitafuta kujua, nikitafuta kujua mahali niliposimama, kama ni mahali sahihi, kama ni mahali sahihi, kazi ninayoifanya kama ndiyo ulionikusudia, kama ndiyo ulioikusudia, masomo ninayosoma kama ndiyo uliyoyakusudia, ili kuweza kunibariki, ili kuweza kumudu maisha yangu.
Jioni ya leo ninasogea kwako nikitafuta kujua, mahali niliposimama, kama ni mahali sahihi, kama ni mahali sahihi, kazi ninayoifanya, kama ndiyo uliyoikusudia, kama ndiyo uliyoikusudia, masomo ninayosoma, kama ndiyo uliyokusudia, ili kuweza kunibariki, ili kuweza kumudu maisha yangu.
Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu.
Roho Mtakatifu, wewe ni msaada wangu, wewe ni msaada wangu, na kwa kupitia Kristo Yesu ulishuka ulimwenguni ili uweze kunisaidia.
Na kwa kupitia Kristo Yesu ulishuka ulimwenguni ili uweze kunisaidia. Ninaomba jioni ya leo nisaidie nipate kujua, ili niweze kuishi hatima yangu, niweze kuufikia mwito mtakatifu nilioitiwa na Bwana.
Ninaomba jioni ya leo nisaidie nipate kujua, ili niweze kuishi hatima yangu, niweze kufikia mwito mtakatifu nilioitiwa na Bwana.
Jioni ya leo ninaomba kujua, fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, fungua moyo wangu, niweze kujua, niweze kujua, niweze kuona hatima iliyoandaliwa kwa ajili yangu, njia zilizoandaliwa kwa ajili yangu, niweze kupokea msaada wa kiungu kwenye hatima yangu, niweze kufikia mwito niliyoitiwa.
Jioni ya leo ninaomba kujua, fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, fungua moyo wangu, niweze kujua, niweze kujua, niweze kuona hatima iliyoandaliwa kwa ajili yangu, njia zilizoandaliwa kwa ajili yangu, niweze kupokea msaada wa kiungu kwenye hatima yangu, niweze kufikia mwito niliyoitiwa.
Hebu jipeleke mbele za Mungu sasa kwa maombi haya. Muombe tu, Bwana nisaidie. Mwambie tu, Baba nisaidie. Fungua akili zangu, fungua macho yangu, kama ambavyo Paulo aliwaombea Waefeso ya kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru, wapate kuliona tumaini la mwito ambao Bwana amewaitia. Nami jioni ya leo ninakuja kwako Roho Mtakatifu, nipe kuona, nipe kuona kile ulichoitia, nipe kuona kile ulichoniitia. Ninaomba kuijua hatima ya maisha yangu, ninaomba kujua biashara ninayopaswa kufanya, ninaomba kujua kazi ninayopaswa kuifanya. Omba tu, hata kama ni watoto wako, omba ujue ili waongoze na kuwaelekeza kwenye hatima ambazo Mungu amezikusudia, wala sio kwa sababu unajua kazi hii nalipa, wala sio kwa sababu unajua kazi hii kuna kazi ya kwamba kuna ajira, akisomea hiki ataajiriwa. Tunatafuta kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaada wetu. Ninaomba jioni ya leo, ninaomba jioni ya leo, sema na kila mmoja mmoja wanaofuatilia kipindi hiki, sema nao mahali waliko, e Bwana, juu ya biashara zao, juu ya kazi zao, juu ya hatima za watoto wao, ili waweze kutembea na kuufikia mwito ambao Bwana umeukusudia. Nasi tulioko mahali hapa, e Bwana, wote walioshiriki katika kipindi hiki, Baba, ninaiomba neema juu yao. Ninaomba Roho Mtakatifu, fungua ufahamu wa kila mmoja mmoja, akaweze kujua mahali aliposimamia, akaweze kujua kazi anayoifanya, akaweze kujua biashara anayoifanya, akaweze kujua masomo ya watoto wake, mambo yanayohusu uchumi, e Bwana, yakawe wazi jioni ya leo katika kazi za mikono yetu, maana umetangaza ya kwamba utakwenda kuzibariki kazi za mikono yetu. Jioni ya leo tunaomba kujua, jioni ya leo tunatafuta kujua, jioni ya leo kila mmoja anatafuta kujua juu ya kazi aliyo nayo. E Bwana, kama umelithibitisha, tunaiomba neema, tunaiomba neema, tunaiomba neema, tunaiomba neema. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako nikiuomba msaada juu ya kazi ninayoifanya, vita yote ninayokutana nayo, Wadudu wote wanaobungua mapato yangu, wadudu wote wanaoharibu kazi yangu, maadui wote wanaoleta uzito katika kazi yangu, jioni ya leo ninawakabidhi kwako. Ninakabidhi kila changamoto katika kazi yangu, katika biashara yangu, ninaileta kwako. Ninaomba e Bwana, unifungulie mlango wa kuweza kutokea, maana adui anapoziba mlango mmoja, wewe umetangaza kufungua milango mingine saba. Jioni ya leo ninaomba kufunguliwa kwa kazi yangu, ninaomba kufunguliwa kwa biashara yangu, ninaomba kuinuliwa kwa kazi yangu, ninaomba kufanikiwa kwa kazi yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu ipeleke kazi yako sasa mbele za Bwana. Yamkini ni kazi sahihi Bwana aliyokupa, lakini adui wamekuwa wengi, lakini uharibifu umekuwa mkubwa, lakini vikwazo vimekuwa vingi, ya kwamba wala huoni kwenda mbele, wala huoni kusogea. Mwaka jana, mwaka juzi bado ni sawa na mwaka huu na mwaka kesho na miaka inayofuata. Sasa ni wakati wa kupata breakthrough ya kwamba Bwana, katika mwezi huu ninaomba mpenyo, ninaomba mpenyo wa kiuchumi katika kazi yangu, ninaomba mpenyo wa kiuchumi. Kila adui aliyesimama malangoni pangu, kila adui aliyesimama katika kazi yangu, kila adui anayekwamisha biashara yangu aondoke kwa jina la Yesu. Hebu tangaza kuondoka kwake, muondoe huyo adui kwa damu ya Yesu, muondoe kwa damu ya Yesu. Amuru kwa jina la Yesu atoke, amuru kwa jina la Yesu kila kikwazo kiondoke. Kiambie hicho kikwazo ya kwamba nipishe nipite, maana ninao mwito, maana ninalo kusudi la Bwana. Lipo shauri la Bwana ambalo ni lazima nilitimize. Adui nipishe nipite, shetani toka nipite, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia hatima yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu amrisha kama mwana wa Mungu, itambue nafasi ulio nayo, itambue nafasi ulio nayo, itambue nafasi uliopewa. Nenda kwa nafasi ukijua wewe ni nani, nenda ukijua mahali ulipotoka, wala chochote kisikutie hofu. Umetoka mbinguni, umetoka kwa Baba, na wewe ni mwana wa Mungu. Nenda kwa mamlaka kuu, nenda kwa amri kuu, ukiamrisha katika ulimwengu wa roho, amrisha adui na maajenti wake, mahali wamesimama watoke, mahali wamekuzuia wakupishe, mahali wameziba waachie, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie kabisa adui, waambie hao maajenti ya kwamba kwa nini uko hapa, ya kwamba lipo kusudi la kutimiza. Hebu ongea maneno haya kwa ujasiri, jitambulishe wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, jitambulishe mahali ulipo, jitambulishe kwa nini uko mahali hapo, jitambulishe unachotaka kukifanya na uwezo ulio nao wa kufanya. Oh, mwambie adui mahali unaelekea. Hebu tangaza unakoelekea, tangaza unakoelekea, tangaza unakoelekea kwa nafasi ulio nayo. Oh, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Kwa mamlaka gani? Nini kimekuweka mahali hapo? Hebu ongea kama mtu mwenye ufahamu. Iambie uwe hiyo hali iliyokuzuia, uambie huo mlima ulio mbele yako, iambie hiyo hali inayokuzuia, iambie hayo mazingira yanayokuzuia, ya kwamba wewe ni nani, ya kwamba umetoka wapi, ya kwamba unakwenda wapi na unataka kutimiza nini. Hebu ongea maneno haya kwa ujasiri, maana unapoyatamka hakuna atakayekuzuia, hakuna atakayesimama mbele yako, hakuna kikwazo kitajitokeza, maana maneno haya yamebeba moto, maneno haya yamebeba nguvu, maneno haya yamebeba uweza. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tangaza katika jina la Yesu, tangaza katika jina la Yesu, tangaza katika jina la Yesu. Kila kikwazo kiachie, kila vizuizi viondoke vinavyokuzuia kuifikia hatima njema ambayo Bwana ameiandaa. Tangaza viondoke kwa utambulisho wako ambao unao mahali ulikotoka. Tangaza ya kwamba kwa nini uko hapa na nini unataka kukifanya, ni nini unachotaka kukifanya. Utangaze.
Uwezo wako katika Kristo Yesu. Tangaza mwelekeo ulio nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maana kupitia hayo hakuna kinachoweza kusimama. Kila mlima lazima uyeyuke, chochote lazima kiondoke, chochote lazima kiondoke. Uipokee hatima yako, uweze kutembea kwa wepesi, uweze kumfurahia Bwana, uweze kuzitangaza fadhili zake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zitangaze, tangaza kusudi lako, yatangaze matumaini aliyo nayo Bwana juu yako. Iambie nafsi yako juu ya matumaini ya Bwana, ya kwamba lipo kusudi, ya kwamba upo kuzitangaza fadhili za Bwana. Oh, tangu jioni ya leo, ya kwamba ipo assignment ulio nayo, ya kwamba lipo kusudi la Bwana umelibeba, ya kwamba yapo mambo ni lazima uyatimilize katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa kuyaweka wazi mambo haya. Asante kwa sababu unataka kunisaidia. Asante kwa sababu ndani ya hatima yangu kuna uwezesho wa kiungu. Asante kwa sababu ndani ya hatima yangu kuna provision ya kila kitu. Asante Bwana kwa sababu ndani ya hatima yangu kuna neema itakayonibeba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ninakushukuru na kukutukuza kwa wema na uaminifu wako. Sante kwa jioni ya leo ambayo umetupa. Sante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana umewapa kibali hata wameweza kufika mahali hapa, wameshiriki katika mafundisho haya, wamelipokea neno lako e Bwana. Asante hata kwa ajili ya wote wanaofuatilia mafundisho haya kokote kule waliko e Bwana. Ninaomba mkono wako ulio hodari usiwapungukie. Neema yako Bwana ikawe pamoja nao, ukawasimamie na kuwasimamisha katika uchumi wao. Bwana, kila anayetafuta kujua, ninatamka kufunguliwa kwa malango yao ya ndoto, ukaseme nao Bwana. Siku wa leo sema na maisha yao Jehova. Inua watu watakaosema na hatima zao kupitia neno lako Mungu. Wanapotafakari maneno yako, kaifunue siri iliyositirika kwa ajili ya maisha yao Bwana, ukayaweke wazi makusudi yako na mapenzi yako juu ya kazi zao na hatima za uchumi wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka baraka za Ibrahimu, za Isaka na za Yakobo zikaambatane nao wanapoondoka mahali hapa, watangulie njiani e Bwana. Neema yako na baraka zao zikawe pamoja na watu wa malangoni pao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wafunike na kuwalinda e Bwana, ukawazidishe na kuwaongeza kwa kadri ya utukufu wa jina lako na mapenzi yako juu ya maisha yao. Sante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na nyakati zote tunapoomba unatusikia. Sante kwa sababu hautawaacha na wala hautawapungukia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu tuseme ukiri wetu na neno letu la kinabii kwa mwaka huu, ya kwamba mwaka wa 2024 ni mwaka wa kuupokea ushindi kwa yeye aliyetupenda, sawa na Warumi sura ya 8 na mstari wa 37. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Cecilia Feleshi, ni mwenyekiti wa huduma ya True Gospel for All Nations TGN iliyopo Nyasaka B, karibu kabisa na shule ya msingi Pasiansi. Tuko mahali hapa tukifanya huduma ya mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Huduma hii ilianza na watumishi wa Mungu tukiwa watano, mimi nikiwa mwenyekiti, aliyepo kulia kwangu ni katibu, tunaye mhasibu wa huduma, tunaye mlezi pamoja na mtumishi wa Mungu mchungaji mmoja ambaye tunatenda naye kazi katika huduma hii. Lakini siku ya leo tunalo jambo ambalo tungependa kuwashirikisha wafuatiliaji wa vipindi vyetu wanaofuatilia mafundisho tunayoyatoa kupitia Promover TV, muweze kujua mambo mbalimbali tunayoyafanya, licha ya semina tunazozifanya katika makanisa mbalimbali, licha ya semina tunazoziendesha hapa kituoni, licha ya mafundisho tunayoyatoa kupitia Promover TV. Yapo mambo mengi mazuri ambayo tunatamani siku ya leo kuweza kukushirikisha uweze kujua na tutembee pamoja katika jambo hili. Karibu katibu kwa ajili ya maelezo na maelekezo hayo.
Asante mwenyekiti. Naitwa Florence Sendama, ndiye katibu wa huduma. Na kama ambavyo mwenyekiti amesema, tunayo huduma, Mungu alitupa maono haya, na kikubwa tunachokifanya ni kuyafikia mataifa, kuwakumbusha kwa habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ndio maono yetu hasa, na tumelenga kufikia mataifa kwa namna yoyote inayowezekana. Na kikubwa tunachokifanya tukiwa hapa sasa, pamoja na mafundisho, lakini tuna maono ya kujenga au kusimamisha mlima wa maombi, mahali ambapo watu watakuja wamlilie Mungu, wamwite Mungu, wamuombe Mungu na Mungu aonekane kwao, sambamba na mafundisho tulio nayo. Na neno hili linalenga kuandaa watu hasa katika nyakati hizi za mwisho, wajue ya kwamba ni majira ya Yesu kurudi mara ya pili. Katika kuyatimiza maono hayo makubwa, tunao uhitaji mkubwa. Tunao uhitaji wa kujenga jengo mahali ambapo mafundisho yatafanyika, lakini tunayo mahitaji ya kujenga nyumba ya maombi, mahali ambapo mtu mmoja mmoja au vikundi au mtu binafsi anaweza akatamani kwenda mahala penye utulivu na kumtafuta Mungu na akampata. Kwa hivyo tunayo maono ya kujenga vyumba kwa ajili ya maombi, mahali ambapo watu wanaweza wakakaa na wakapata huduma. Lengo kubwa wakutane na Mungu na waweze kumuona Mungu kupitia mlima huu. Na ili kuyatimiza maono haya, tunahitaji sadaka kutoka kwa watu wanaoweza kutembea nasi katika maono hayo. Tunahitaji fedha ili kuweza kuyaboresha hata yakawa katika namna ambayo Mungu amekusudia. Kama ambavyo mwenyekiti ametangulia kusema, mpaka sasa tunapoelekea kukamilisha usajili wa huduma, namna pekee ambayo tunaweza kuitumia kupata sadaka ni kupitia namba za simu. Tunao namba ya simu ya M-Pesa ambayo ni 0767 17 77 71 au AirtelMoney 0788 17 77 71. Pamoja na sadaka ya fedha, lakini tunaweza kupokea sadaka nyingine zote. Tunahitaji simenti katika ujenzi, tunahitaji mabati, tunahitaji vitu kadha wa kadha vinavyoweza kutusaidia katika kujenga, lakini pia tunahitaji viti. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anaweza akakushuhudia na kukiachia ndani ya moyo wako katika kuyakamilisha maono haya na kufika kule Mungu ametukusudia kufika, tunawakaribisha, tukitambua tu ya kwamba kupitia kutoa tunaweka hazina mbinguni, mahala ambako tutakutana na thawabu yetu. Mungu atubariki tunapoujenga ufalme wa Mungu pamoja. Na katika tu kuwafikia wengi, kwa sababu ya namna ambayo imeturahisishia upande wa mawasiliano, tunalo group la WhatsApp ambako tunarusha mafundisho yetu sambamba pamoja na maombi. Na ikiwa unahitaji la kufuatilia mafundisho na maombi kwa njia ya WhatsApp, iko namba ya mwenyekiti ambayo unaweza tu kuitumia au namba zangu, tunaweza kukuunganisha kwenye hilo kundi la WhatsApp ambayo ni 0767 44 23 54, namba ya mwenyekiti Cecilia Feleshi. Lakini namba zangu pia 0767 17 77 71 au 0788 17 77 71.
Pamoja na kuunganishwa kwenye grupu hilo la WhatsApp, ziko huduma za maombi na maombezi na ushauri tunazitoa pia. Ikiwa liko jambo na pengine ungependa watumishi wa Mungu waombe pamoja nawe, waweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo. Na kwa pamoja tunaamini tutamuona Mungu na tutafika mahala Mungu amekusudia tufike. Mungu atubariki.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.